Bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2022 amezungumza na kufanya mahojiano na kituo cha Wasafi FM kupitia katika kipindi chake cha Sport Arena. Katika mazungumzo hayo, bondia Twaha Kiduku amefunguka juu ya uwezekano wa kuwepo kwa pambano lake na Hassan Mwakinyo, lakini pia akimsifia bondia huyo Hassan Mwakinyo alipoambiwa awaelezee mabondia Twaha Kiduku, Mfaume Mfaume pamoja na Hassan Mwakinyo. Lakini pia bondia Twaha Kiduku amemwelezea Karim Mandonga, bondia anayetamba hivi sasa katika mitandao ya kijamii, lakini pia juu ya swala la yeye kuogopa mechi za nje ametolea ufafanuzi hilo. Msikilize bondia Twaha Kiduku akiyazungumza hayo katika mahojiano haya yaliyofanywa na Wasafi FM. Big shout out kwa Wasafi FM kwa interview hii. Wao ndio wenye haki ya mahojiano hayo, nitoe shout out kwao.
Umetoa mikanda ya UBO kwa maana ya Intercontinental pamoja na All Africa. Sasa baada ya kutoa mikanda hii kwa bondia yoyote, siku zote lazima awe na mikakati ya kuitetea.
Yeah, kabisa.
Mikakati ya kuitetea mikanda hii ikoje, Twaha?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nilishachukua ubio wa kwanza na nimeutetea pale.
Ndio mmoja umeutetea.
Kwa hiyo sasa nimechukua mwingine. Kwa hiyo panapo majaliwa na mechi mwezi wa 11 tarehe 25 ambayo itafanyika Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo nao pia lakini nitapigania mkanda mwingine ambao WBO. Yeah. Kwa nitakaa na management watapanga jinsi ya kutetea mkanda mwingine.
Okay. Sawa sawa. Na kwenye pambano lile mara kadhaa sana Suleiman Kidunda alikuwa anakuja karibu, anaonekana mara kwa mara, pengine kwa Watanzania ambao wengine walikuwa wanafuatilia kwenye TV wanataka kufahamu Kidunda alikuwa anakuambia nini?
Kikubwa ni mzalendo pia.
Ndio.
Alionyesha uzalendo, alikuwa Kidunda, alikuwa Ismail Galia tano na kocha mmoja anaitwa Lamaja.
Yeah.
Lakini wote kwa sababu ni Mtanzania na pia wanapenda maendeleo yangu na mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo wakajitahidi kuwa wanachangia kidogo, bwana Kiduku, huyu jamaa labda hapa anataka hebu fanya hivi. Na Kidunda anatakia bwana hivi, Lamaja naye mara hivi. Sawa. Lakini mle wote tunakuwa tunasikiliza.
Yeah.
Ya, na kwa vitu tunavyoongea ni kweli vipo. Kwa hiyo basi mimi nakuwa najiongeza nifanye nini?
Na ukiwa kwenye eneo kama lile, wanapokuja mabondia tofauti tofauti au watu tofauti tofauti, kwako haikuchanganyi ama ni nani ambaye zaidi una concentrate naye, unamsikiliza zaidi, kocha wako ama hawa wengine?
Huwa namsikiliza sana mwalimu. Huwa namsikiliza sana mwalimu, lakini unajua ushauri kama ushauri unaweza ukauchukua na usiuchukue.
Yeah. Kabisa.
Sawa, kwa hiyo unaangalia kitu alichoniambia uje vipi na nifanye kifanya. Kwa hiyo pia upape kwenye lingi na mimi nilikuwa najiongeza. Je, kitu nikifanya vipi? Nikiona kinifai basi naendelea kuperform na jinsi mpinzani alivyo.
Bwana Twaha, ukimtazama Abu Khalid amekuzidi kimo, ni mrefu.
Yeah, kabisa.
Ulipata shida kiasi gani kiufundi kupambana na Abu Khalid kwa kimo chake kiufundi hasa? Kipi kilikuia ugumu na nini hasa ambacho ulikifanya kukabiliana na hali hii?
Uzuri bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kanzidi urefu lakini mikono inafika pale. Mikono inafika. Kwa hiyo zaidi nilikuwa jitahidi sana kukaa ndani zaidi ili mradi nimfikie zaidi, na nilikuwa napata tabu sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuondoka sana, kukimbia sana, kwa hiyo yani mwanzo mwenga ni.
Inabidi umfuate.
Na ukipigana na bondia ambaye amekuzidi kimo, huwa inatakiwa uwe na ufundi kiasi gani ili kuhakikisha kwamba unafanikiwa kumwini ama kumpiga ama kumpata ngumi kadhaa hivi? Sisi swali langu umelielewa? Ndio.
Nimekuelewa vizuri. Kikubwa bondia kwa mfano kama mimi na ule jamaa. Sawa. Yaani mimi ni mfupi, kwa hiyo inabidi mimi niingie ndani zaidi.
Okay.
Sawa. Lakini wengine pia wakuona mimi sikuingia ndani zaidi kama wanavyotaka wao. Sawa, kutokana nacheza kwa tahadhari pia. Unajua uwezo tukamfuata tu straight tu, umeona, kwa hiyo nakuwa natumia tahadhari kubwa na nakuwa napoingia nasema kabisa hapa naingia hivi naingia hivi. Kwa hiyo ndio maana kwa muda nilikuwa namwacha sio mbali sana ili mradi nikae nimwangalie sehemu gani jinsi ya kuingia.
Yeah. Twaha, unajisikiaje ukisikia kwamba Twaha yeye akiwa ulingoni anatumia nguvu tu, hana ufundi, hana skills? Hili jambo wewe linakuathiri kiasi gani ama unalichukuliaje?
Mimi aliniasili.
Ndio.
Kwa Kwa sababu kwa namshukuru Mwenyezi Mungu nacheza ngumi kutokana na bondia jinsi alivyo. Ushaona, yani na perform kutokana na bondia alivyo. Nikicheza na mtu mrefu, nikicheza na mtu mfupi, nikicheza na mtu ambaye nalingana naye, mtu ambaye ananifuata.
Yeah.
Kwa mfano kama nilivyocheza na ule jamaa Mkongo, sio yule anaitwa Alex, sio Alex, Shibangu Kaembe. Sikuwa tu yule ambao mzoea, nilikuwa ni mtu wa kutembea tembea, nacheza nilikuwa na boxi tu.
Yeah.
Yaani nimerelax. Umeona, lakini inategemea na mtu na mtu. Yeah.
Tegemea mtu na mtu.
Twaha, kwanza hongera kwenye ufundi. Ulikutana na bondia ambaye anatembea sana, anacheza long distance. Kumkatia ring haswa akiwa ana uwezo mzuri wa kucheza long distance inakuwa ni ngumu sana. Lakini ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye kumkatia ring. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinashangaza watu wengi, Abdul, ilikuwa ni rahisi sana kwake kuweza kutoka kwenye kona.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inakulazimisha wewe mara kwa mara kuweza kuingia ndani zaidi, na kama ulivyoongea mwanzo kwamba ukiingia ndani saa nyingine unaweza kukutana na hatari. Umefikiria labda kuongeza makochi kwenye bench lako ili kuongeza zaidi ufundi?
Unajua boxer kama boxer, mimi naamini siku zote boxer hajui ngumi mpaka anakufa. Yaani mpaka anastaafu ngumi. Kwa sababu kadri unavyozidi kukutana na bondia mwingine, basi ndio mwalimu anavyozidi kukaa kufikiria mtu tunamuingia vipi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo na walimu wako tofauti tofauti. Na mimi naamini management yangu itakaa itaangalia kwa vipi, kwa vitu ambavyo vingine sipo navyo, kwa sababu na vitu vingi na mapungufu mengi sana ninayo. Unaona? Kwa hiyo kwa mapungufu ambayo nakuwa nayo, wataangalia jinsi gani ya kunifanyia mpango, labda kama kuna mwalimu yoyote ambaye anaweza kalikabili hilo swala. Umeona? Basi naye anakuwepo katika Bennett, anipa msaada wake pia.
Ubora wa mpinzani wako ambaye umepigana naye Adoe Khalid uko wapi? Yaani ni kitu gani ambacho unasema katika mabondia ambao nimepambana nao katika siku za usoni za hivi karibuni, mapambano yaliyopita, huyu bondia ameniumiza kichwa sana kuhakikisha kwamba nafanikiwa kumtwanga. Ubora wake uko wapi?
Kwa Abdulhalidi.
Yes.
Abdulhalidi kwanza ana nguvu. Yaani mrefu lakini pia akajaliwa nguvu pia naye. Unaona? Sema baadaye ndo alipokuchoka ndo nguvu ikapoa, lakini unajua nguvu ni defense. Unajua unapokuwa na punch mtu kukusogelea na kuwa noma.
Yeah.
Lakini yeye naye pia ana nguvu, lakini na mimi pia namshukuru Mungu pia ana nguvu, lakini zaidi na zaidi alikuwa yuko vizuri sana katika kuslide. Yeah, na slide kwa sababu wakati namfuatilia, unajua sio mchezo wake vile anavyocheza.
Yeah, okay.
Alibadilika.
Mwaga, yani ni mtu ambaye ndio maana kwa wanamuita monster. Yaani mtu ambaye anajua kubishana, anaeleweka toeke. Sio, na mimi nikasema kabisa huyu atakutana na mwenzia Makodinda Makostamina bendera chuma mlingoti chuma, kwa hiyo hapa atachimbika.
Sure.
Lakini mwisho wa siku naona mwenzangu akalegeza, akaona vipi tena mwamba, mbona naye mizigo imezidi, kwa akaanza kulani.
Yo.
Yeah, kwa hiyo ile lakini side step ipo vizuri sana katika side step zile. Yeah.
Hizo tambo za Twaha umezielewa. Ni kiupole lakini ni tambo fulani hivi nzito lakini za kiupole.
Tabu fulani.
Endelea nasi.
Twaha, sasa hivi tayari una mikanda miwili. Umesema unataka kuutetea, unautetea Morogoro. Na pambano lako la mwisho nafikiri kucheza nje ya Tanzania ulicheza Misri na ulipoteza pambano.
Yeah.
Kuna mikakati ya kutoka nje zaidi na hii mikanda yako na kuto kuendelea kucheza zaidi Tanzania?
Mpaka sasa hivi kwa pia na mikanda 7. Sasa lakini sema bado tu sijaamua, sema siku moja niingie nayo yote ulingoni. Ila one day ndio nitaingia na mikanda yangu yote.
7. Unakumbuka mmoja baada ya mwingine? Tutajia. Mingi 7.
Mingi saba mpaka manke tangia mpaka mkanda wangu wa kwanza.
Ndio.
Mshono bwana. Lakini kikubwa kama kikubwa jamani, nilivyoenda Misri kule nilikutana na mtu lakini sio Misri. Nilicheza na mtu mmoja anatoka Uzbekistan.
Ndio.
Ndio nilicheza naye kule. Na jamaa naye ni mzuri. Yaani ni mzuri, ni kiumbe yani.
Uzbekistan, Kazakhstan kuna mabondia
Ndio.
Yaani mzuri sana. Yeah.
Na kuna swali hapo amekuuliza Nasri juu ya mapambano ya
ya nje sasa.
Ya nje.
nje ya nchi.
Kutoka.
Kutoka manake na hii kweli wadau wanasema Twaha wa ndani sana.
Sasa hivi
Twaha hapa hapa tu Tanzania, hataki kutoka nje. Twaha muoga. Twaha anaogopa, haendi Uingereza huko, haendi sijui Marekani huko. Hili kwako pia una tuambia nini Twaha?
Ukiangalia nishatoka nje sana.
Yeah. Yeah.
Sema kipindi hicho mbona natoka nje watu hawakuwa wanafuatilia kama sasa hivi. Kwa baadhi wengi nahisi ndio hawafahamu, lakini wale wafuatiliaji wa ngumi sana ambao wameanza walikuwa wanafuatilia vizuri, wanajua.
Yeah.
Lakini mimi na management yangu tumepanga tu kwa mwaka huu hatutaweza kusafiri kwenda nchi yoyote.
Mpaka mwaka utakapomalizika.
Na mikataba imekuja mingi tu, watu wanataka nitoke niende kule nikapambane, lakini nimekataa kwa sababu mchezo wa ngumi mchezo ambao ni hatari, na pia licha ya hatari lazima upigane kwa malengo.
Okay.
Maana Twaha Kiduku sasa hivi sio Twaha miaka 5 ijayo. Ile bendera ya chuma, mlingoti chuma inapotea, je, inakuwaje na nini? Mwisho wa siku alikuwa Kiduku kule. Alikuwa Kiduku kule. Ushaona bwana, kwa hiyo napigana kwa malengo. Ushaona bwana, utatengeneza rekodi zeni, hata nikienda nje naenda napigana, hata nikienda naenda kupigania hela nzuri zaidi. Hata nikirudi kunajua najiwekeza katika 1 2 3, mwisho wa siku hata nikija kusema jamani, sasa ndugu zangu na staff, najua watoto wangu mtu hata hivi hivi hapa.
Kwa hiyo unaamini sasa ukienda nje hauwezi kupata pesa hiyo ambayo unaiwaza?
Ya, kwa sababu kitu kikubwa ni kutengeneza box yake.
Yeah.
Sisi mabondia tunatengeneza rekodi.
Yeah.
Sababu bwana, huwezi ukaenda tu ukasema bwana twende huku bwana ukapigane. Ndio mwisho siku kwenda kupigana dola 5,000, si dola 4,000. Mwisho siku unarudi huku ufanye chochote cha maana. Umeona bwana, una majukumu kibao, una familia, unataka si ujenge, utengeneze mazingira, biashara, huwezi.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuna muda nijinyime, lakini mwisho wa siku nitengeneze faida.
Yeah.
Hata nikienda kule kidogo mshahara, rudi huku unakuwa mtamu kidogo, naendelea na maisha mengine.
Sio kuifuata pesa ambayo unaweza kuipata hapa hapa.
Ya, tena bongo hapa hapa unaipata hela vizuri kuliko hata nikienda nje.
Yeah. Ndio.
Ndio maana nimeona sina haja ya kutoka nje, kwa sababu ni Tanzania tupo naingiza hela ambayo hata kuna mapambano ambayo kwa nimeenda nje huko sijaingiza hela kama naingiza ndani.
Kwa hiyo Twaha, kwa maelezo hayo unaangalia pesa zaidi, lakini huangalii kuiweka brand kuwa juu zaidi, kwamba unapoenda nje unapompiga bondia pia ile thamani yako pia inazidi kuongezeka, kwa sababu hivi sasa upo katika chati nzuri.
Sasa hilo ni swali zuri. Sasa kwa sababu mimi kwa mfano labda na kwa mfano bro, sawa bwana, umeambiwa bwana bro, twende Marekani ukapigane, lakini kuna dola 5,000, sawa, lakini umeambiwa hapa nyumbani kuna dola 10,000, utaenda wapi?
Amabaki hapa hapa mzee anachukua.
Ndio mimi sasa.
Hiyo naitafakari kidogo. Inategemea na bondia ambaye anakwenda kupigana naye Marekani huko.
Sasa nafikiri kwa kile ambacho umekisema, kama utakuwa umemwelewa Twaha vizuri, kuna wakati unatengeneza jina lako kwa mapambano hayo unayopigana sasa hivi.
Mimi nimemwelewa vizuri.
Yaani kwa sasa hivi kwa hesabu zake akitoka atapata mapambano ya kawaida, si ndio kama hivyo?
Yeah. Okay.
Nimekuelewa hivyo. Ukitoka utapata mapambano ambayo hayatakuingizia pesa ya maana.
Yeah.
Anatakiwa kupata pambano lenye kumuingizia pesa zaidi. Kwa
Okay.
Kikubwa bro, yani kikweli tunapigana, sio wadau wetu wanafurahi na kunakuwa na ushabiki, lakini pia lazima na sisi tujitengeneze.
anachokifanya sasa hivi, hela inapatikana hapa hapa. Ndio.
Sawa.
Kabisa, kabisa.
Siwezi nikasema tu bwana subiri sasa naenda nje nimfreshe blaza chini pale aone bwana nimeenda Marekani bwana. Kuja kupigana huko.
Ndio.
Umeona, alafu mwisho siku narudi apecha lolo.
Kweli.
Kwa hiyo nimeona kwa sababu ndani napata hela nzuri, kwa hiyo nikaona hili nikomae, lakini huku natengeneza rekodi
Yeah, okay.
Of course pambano lako la mwisho upata hela nzuri.
yangu. Namshukuru Allah.
Unafikiria nini kuhusiana na rematch pengine na Khalid? Amehitaji yeye kurudiana na wewe?
Wali
Amehitaji, nimemsikia pia amehitaji.
wamesema wanahitaji.
Na wewe uko tayari?
Mimi shosho.
Sure, anytime.
Kikubwa tu riziki yangu ambayo wataitaka kama watatimiza kuipata, wakiniambia bwana ipo, mimi nitapigana.
Offer.
Yeah.
Sawa.
Twaha, fight zako za tatu mwisho ulipigana na Dullah Mbabe, Alex Kabangu na Abdul Khalid.
Yeah.
Ipi ilikuwa ngumu kati ya hizo tatu za mwisho?
Dua Mbabe.
Ya Dullah Mbabe ndio ilikuwa ngumu zaidi.
Kwa nini?
Dua Mbabe ilikuwa ngumu kwanza toka nimeanza kupigana, sawa. Sijai kwenda chini.
Oh, yeah.
Yaani ndo the first round ya kwanza, yani ni the first na mimi longe ni mpaka yani mpaka ningeenda kufa.
Alafu ilikuwa round ya kwanza ile.
Like kama ndo Dula angemaliza round ile, ai sema longe ni uma sana kia Mungu, kwa sababu hata nilikuwa sielewi nini kinachoendelea.
Lakini afueni ilikuwa kidogo, sekunde zilikuwa zimesogea hivi.
Yani timekeeper kwanza Sijui ilikuwaje, yani kapitiliza kweli kweli time, lakini ndio hivyo, ndio michezo ishapita, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na
Nzuri ni kwamba zote tatu umeshinda, lakini hakuna KO. Kwa nini?
Hivi
Fight zako tatu zote zilizopita umesema ya Mbabe ilikuwa ngumu, Alex Kabangu na Abdul zote umeshinda fight tatu mfululizo, lakini hakuna KO. Kwa nini hakuna KO?
KO inakuja automatic bro. Yaani KO yani ni mchezo ambao sababu bwana hahitaji kuiforce. Yaani hamna bondia ambaye anatoka kwake anasema sasa mimi huyu naenda kumpiga raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Naenda kupiga KO.
Wanakuwa ni maneno tu wale. Naenda kumuua, naenda kumuua. Wewe unaenda kumuua, naenda kumuua. Huwezi uende kupiga kwa sababu unapokutana mwanaume kwa mwanaume, huwezi kama unaenda kumpiga mkeo vibao. Yaani unajua unakutana na mwanaume mwenzio.
Ya, ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukutana nao ukisema sasa hivi naenda kuforce.
Yeah.
Ushangaa unakutana nao moja hata alafu mwisho siku biashara imekuwa hapo. Kwa hiyo inatakiwa makini unapoenda kushambulia.
Sawa, yule ambaye unatufuatilia hivi sasa, hii ni Sports Arena na tupo naye hapa bondia Mtanzania Twaha Kiduku, na bila shaka unamsikia maelezo yake yanaeleweka kwelikweli. Hans, karibu nawe maswali juu ya Twaha Kiduku.
E bana Twaha, huu mchezo sasa hivi unaonekana unalipa, alafu watu wanaufuatilia sana. Kuna vijana wengi mtaani wanataka kuwa kama Twaha. Unaweza ukatupa experience kidogo, ulianzaje mpaka ukatoka, ili hata vijana ambao wanakusikiliza waweze kupata motivation. Alafu swali jingine, kitu gani ambacho kinakutofautisha na wapiganaji wengine? Yani kwamba hii ni uniqueness ya Twaha, yani nikiona kitu fulani najua kweli huyu ndo Twaha.
Kwa tuanze na kwanza ile umesema kwa ya
Ya, safari yako ya katika mchezo wa masumbwi ndio swali lake limeishi hapo.
kikubwa mimi kama mimi nilitokea kuupenda mchezo wa ngumi. Unaona? Nilipotokea kuupenda basi na mimi nikaanza kujifundisha fundisha ngumi, nikaanza kufundisha fundisha na wenzangu. Basi nikakuta bondia mmoja aitwa Baba Pili ambaye ni bondia ambao Morogoro huko. Ni bondia mkubwa kipindi hicho huko Morogoro.
Yeah, okay.
Akaniambia bwana njoo kwenye ngumi bwana, ambao ngumi zinalipa huku. Nikamwambia mimi napenda tu self defense, sipendi kupanda ulingoni. Akanishawishi sana. Kwa mwisho wa siku ndo nikajikuta pia nimeanza kuingia katika maulingo.
Ngumu.
Basi na kweli kadri muda unavyozidi kwenda, kwanza sikutegemea kama ngumi zinalipa kiasi hicho. Umeona, lakini niliingia tu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mapenzi yangu nikaendeza zaidi kule, kwa sababu mimi kwa sana sana nilikuwa msanii wa kuigiza.
Ah,
Nilikuwa naigiza, nilikuwa na mpigaji ngoma mzuri sana, ngoma za asili, na pia nilikuwa naimba imba kipindi hicho.
Hapo kwenye kuigiza ulikuwa unaigiza uhusika gani hasa?
Yaani mimi bwana ni comedy hakuna.
Mchekeshaji.
Na ni comedy sana, yani kwa comedy moja hatari. Kwa mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote ilikuwa katika kuhangaika katika kutafuta fani, lakini sehemu ambayo sikuizingatia, yani sikuiwaza zaidi ndio ambako nimekuja kutoboa.
Okay.
Lakini kule ambako nilikuwa na uchu nako sikufanikiwa.
Na ni kweli hiyo inatokea sana kwa watu wengi. Mwingine mtu anaweza akawa na kipaji cha mpira lakini akatokea
So, swali la pili unalikumbuka?
Swala la pili kuhusu
Uniqueness yako, yani utofauti wako na
unajitofautisha vipi?
Kinachokutofautisha na
mabondia wengine.
mwingine, yani kwanza kikubwa, yani mimi ni bondia lakini sina maisha ya bondia.
mabondia wengine.
Yani mimi bondia yangu kushatoka ulingoni pale ndio maisha pale. Yani sina ile tabia ya kibondia kabisa, yani ni kazi zangu nyumbani, yani mimi nyumbani na familia yangu, watu wangu, kwanza kucheza hata ungekuwa majirani zangu pale ndo najua, yani mimi sina marafiki wakubwa kubwa hivi, familia yangu, watu wangu, kwanza kucheza hata ungekuwa majirani zangu pale ndo najua, yani mimi sina marafiki wakubwa kubwa hivi, washikaji zangu kama hivi, marafiki.
Yeah.
Sina mimi marafiki zangu watoto kabisa, watoto miaka 6, 7, 10, 10. Unakuta uko nje pale anacheza nao kuti kuti mara hivi. Yani hivyo ni ndo lifestyle yangu.
Yeah.
Yeah.
Twaha, kuna kipindi ulikuwa unataka, ilikuwa inaonekana unataka sana fight na Mwakinyo. Kwanza mara ya mwisho amepigana Liverpool, amepoteza pambano, sababu zake ulizisikia. Wewe ni bondia ambaye ushatoka pia nje ya Tanzania, unazichukuliaje zile sababu ambazo alizieleza, lakini bado unatamani kupata fight na Mwakinyo?
Kwanza mimi nilikuwa napenda kwenye hilo swala, sawa. Hiyo mambo yake tu bwana, wewe nitakuwa muulize mwenyewe, mimi yeye ndio kwa nasikia, mimi sitaweza kujibu vizuri sana hapo. Na pia kuhusu fight naye, management yangu ndio kila kitu sasa hivi nashughulikia hilo swala. Yeah.
Lakini matatizo kama yale aliyoelezea huwa yanatokea Pindi ambapo labda wewe unatoka nje na una uzoefu na hizo zile sababu huwa zinatokea mkitoka nje?
Wewe mchokozi sana bro.
By experience.
Bwana,
Kwa uzoefu.
Kwa uzoefu wako.
Mimi sina ndugu yangu.
Ama kuna matatizo gani huwa mnayapata pindi ambapo huwa mnatoka nje ya Tanzania, mabondia mkitoka nje ya Tanzania, changamoto mnazokutana nazo?
Ndio.
Kikubwa wanakwambia mchezo kwao utunzo, mara nyingi tunaenda kwa tutapigana sana. Na pia kila mmoja ana bahati yake, unajua katika maisha.
Ndio.
Unajua eh? Ya, kwa mfano kama mara kwanza sasa Mwakinyo alivyoshinda, unakumbuka alivyoshinda kabisa ile?
Yeah.
Yeah.
Ile referee akaenda kamaliza pambano.
Yeah.
Umeona, ile pia ni bahati yake kwa sababu mimi nimeenda Poland, shapiga mtu kadondoka chini karibia mara tatu. Lakini referee kwa anapeta.
Haisabiwi.
Yaani kama ilivyotokea, umeona ile Mandonga ambapo Rais akanani akafuta
Akafuta.
Ikafutwa hiyo.
pambano. Asa mimi nilitokea huko nilimpia Poland kaenda chini mara tatu, lakini referee alichokufanya akimnyanyua amweka sawa, anampa mimi nirudi kwenye kona mara tatu nzima.
Du. Kwa hiyo
Lakini mwisho wa siku jamaa kuonyesha mshindi, sawa, wazungu wote wanazomea huu. Mimi yeye jamaa yeye ndo kuonyesha mimi mkono, sawa, ndo wazungu wanashangilia.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kwenye box lake ishafanyaje? Ishapigwa.
Washapewa ushindi.
Na Twaha umejibu vizuri sana maswali ambayo unaulizwa katika mabondia hawa watatu, na unawakubali kwa kiasi gani wakiwa ulingoni?
Na
Wakiwa ulingoni, Mwakinyo, Mfaume na Dullah Mbabe wakiwa ulingoni, ni nani ambaye unamkubali namna anavyocheza ngumi zake?
kiukweli mimi wote nakubali.
Okay.
Alafu namba sijui sana. Mimi wote nawapenda na wote wanacheza vizuri.
Yeah.
Na wote kila mmoja Mungu amemjalia kitu chake.
Okay.
Yaani kila mmoja Mungu kuna kitu chake kampa.
Mwakinyo ana kitu gani? Mwakinyo.
Mzuri kama unavyoona jamani, mzuri na ana akili ya ngumi sawa bwana, na pia licha ya akili ya ngumi pia ana panchi.
Okay.
Umeona bwana, ipo vizuri. Ukiangalia Mfaume mapafu ya mbwa pia akiamua kupa show game, anakupa show game, kaenda hivi kaenda hivi.
Yeah. Ndio.
Sawa bwana. Ukiangalia Dullah Mbabe mzee kanyaga twende kuna dege kitaka show show. Yaani barida yuko kwake. Yaani kila mmoja Mungu.
Mzee akanyaga twende. Hiyo inakuwaje hiyo? Kanyaga twende hiyo.
Ya Mungu burudani.
Kazi kazi hiyo.
Kanyaga twende, si alikutana nayo mmoja akaenda chini.
Mwisho wa siku tena katika mtu ambaye nikipigana naye mara nyingi tunaongea ni Dula.
Ndio.
Tunapiga pumbavu tunauana. Naambia bro wewe usumbui. Ndugu wangu au sio?
Unamtia hasira
Lakini saizi kakubali asumbui, maana mmepigana tatu, mmeshinda mbili, mmedraw moja.
Bro kakubali.
Amekaa.
Na trilogy tayari, kwa hiyo tusitegemee tena pambano jingine kati yenu.
Hapana bwana.
Yeah, tatu
inatosha.
Mimi simtaki tena.
zinatosha.
Basi sawa, msikilizaji, naye pia una nafasi ya kuandika ujumbe wako. Natumai message ni nyingi sana kuhusiana na Twaha Kiduku, na tutasoma ujumbe wako katika namna moja ama nyingine.
Ukaipeperushe.
Vema kabisa. Twaha, ni pambano gani katika mapambano ambayo umepigana hautolisahau kamwe? Ukikaa, ukitembea unalifikiria hilo pambano?
Kuna pambano moja ambalo nikupo Zambia. Zambia ni kwa wacheza bondia moja aitwa Mbia Kangu.
Okay.
Pambano ndio kwa hatari sana. Ndio ambalo sitaweza kuja kulisahau kwa sababu ni pambano ambalo lilikuja kwa gumu kwangu, afu ndio ambalo pambano lilikuja kushinda ambalo lishinda KO moja mbaya sana ambao na sitakuja kusahau mpaka sasa hivi.
Yaani ugumu ulikuwaje? Maana lazima tupate yaliyojiri.
Yani huyo Mbia Kangu tena uzuri wake atakuja Tanzania mwezi wa 11 kuja kucheza na Dullah Mbabe Mbia Kangu.
Ndio.
Mbia Kangu bwana, pambano lilikuwa raundi 6. Sasa bwana. Sasa raundi ya 3 ilipofika, wakati napiga piga naye. Unajua kipindi cha zama za Cheka, watu wakasema bwana Cheka tumuone, ukimpiga mtu ngumi hatumuoni. Mchawi yule, kumbe mchawi ni kumbe bomba imekubali. Unajua? Basi kweli jamaa napiga piga naye, raundi ya 3 ilipofika, alinitia kinu, uweza mimi mwanangu yani kai kiza toto.
Ndio.
Unajua? Ndio. Basi kweli jamaa napiga piga naye, raundi ya 3 ilipofika, alinitia kinu, uweza mimi mwanangu yani kai macho kiza totolo. Unajua? Sasa mwisho wa siku sio unajua wale watu ambao unaweza kutokea unapata kizunguzungu au kutokuona mbele nini.
Yeah.
Kwa nikaamini nikajiongeza mimi nikajifaa kama namuona, kumbe wasikia Mungu pale sioni. Yaani hata Angekuja nyuma niambie, oya, vipi?
Vipi?
Mimi sioni. Tena ukiangalia jamaa wale lugha yao kwa wanaongea Kizambia, basi kwa na makelele yao kuna kama CD na scratch leo.
Uoni ndio.
Nikasema leo kwa mkutana na chuma pia.
Yeah. Chuma kweli kweli.
Sio pale kwa Mungu nisaidie, nisaidie. Hii balaa zito. Mwisho siku nikanajifaa kana namuona ile, unajua. Usiku kwanza nikamzoom, nikamfollow moja kwa moja, nikamwona huyo hapo. Nilipohakikisha nimemuona. Kwanza nilikuwa hapo nikasema alhamdulillah.
Yes.
Kwa nikamshukuru Mungu sasa, nikasema kana najifaa kana namuona ile, unajua. Usiku kwanza nikamzoom, nikamfollow moja kwa moja, nikamwona huyo hapo. Nilipohakikisha nimemuona. Kwanza nilikuwa hapo nikasema alhamdulillah.
Yes.
Kwa nikamshukuru Mungu sasa, nikasema hapa ufe wewe nife mimi kudadeki. Nikaingia nzima nzima. Na ndo pambano ambalo nilikuja nilimzimisha jamaa mpaka tukavua viatu hapo hapo.
Du.
I say.
Kwa hiyo mwamba wewe atakuja tarehe 25 mwezi wa 11 mzigo Morogoro.
Giza totoro.
Giza totoro, I say.
Hatari kabisa.
Nimependa hiyo akafocus hapa, akalock focus akamwona huyu hapa.
Ndio akamtafutia engo, akajaa.
Acha kabisa.
Wa boxing sio mchezo bana.
I say.
Bana
Hakuna maigizo huko.
Kabisa.
Twaha, sisi kwenye mpira huku mchezaji labda anakuwa na ndoto za kucheza Barcelona, kucheza Chelsea. Wewe ni bondia gani? Yani ni ndoto yako kukutana naye siku moja, yani mkutane ulingoni. Unaota kukutana na bondia yupi wewe?
Katika uzito wake.
Bwana, mimi kiukweli sijawahi kusema kuwaza kuja kukutana bondia mkubwa aina yoyote au bondia ambaye anasifika duniani. Yaani mimi tu kufocus kuendelea kufanya vizuri zaidi. Najua nitapofanya vizuri zaidi katika nikitengeneza rekodi yangu vizuri, naweza nikakutana na bondia wakali zaidi na wakubwa ambao wanajulikana.
Yeah.
Watakuja tu.
Watajileta wenyewe tu.
Watajileta.
Jana bwana tulikuwa tuna Jafet Kaseba hapa.
Yeah.
Yeah.
Yeye ni mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania na alizungumza na moja kati ya changamoto ambazo chama hichi kinapitia ni kukosa wale wahusika kujiunga na chama hicho, kwa maana ya mabondia.
Yeah. Okay.
Sasa na nikamtajia mabondia wenye majina, akasema wengi wao bado hawajajiunga na chama.
Yeah.
Wewe umekisikia kwa kiasi gani na manufaa yake unayaonaje, na kwa nini mpaka sasa hivi hujajiunga?
Kwanza paka kwenye grupu pia nipo katika grupu ya cha mabondia, sawa. Na mara kwanza palikuwa na kikao kabisa, na mimi vikao nilikuwa nahudhuria. Lakini mimi huwa sipendi kuwa kiongozi, ila napenda kuongoza.
Anapenda kuongozwa.
Sipendi kuwa kiongozi.
Ndio.
Kwa hiyo niwaomba tu mimi niwe bondia kama bondia, ila kama kuhusu uongozi mimi niongozeni, lakini si kwa nikawaambia hivyo, kama wataka kunipa sijui nini kiti sijui, nikamwambia mimi bwana sitoweza, kwa sababu lazima kuna vitu vingine unajua kukutana na watu tofauti tofauti.
Hapana.
Kuna sekta nyingine kwa mfano kama mfano ukimweka kama Dula, kuna watu wengine najua wana Dula anaweza. Hivi Dula sio mbabe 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 kweli. Unaona Jafet naye ukiwasema hivi naye kuna muda mwingine kwa yes. Sasa mimi bwana siwezi.
Hiyo sauti
Ndio.
Hiyo zote mimi sina.
huna hiyo.
Kwa hiyo mimi bwana ndio hivyo. Kwa hiyo mimi mwanachama nipo.
Kwa mwanachama wa kawaida, kwa sababu alitaja manufaa.
Mwanachama nipo na ndio maana mpaka kwenye group nipo.
Haupo eh? Okay.
Na kama na kila hoja ambayo inakuwepo pale naangalia, na pia kama kuna kitu cha kuchangia nitaweza kuchangia, lakini sio kila muda. Kuna muda mwingine sio kila kitu unachangia tu, unachangia tu.
Yeah.
Unaona hakika kuna vitu vingine unaviangalia.
Kwa mabondia ambao bado hawajajiunga na chama hicho unawaambia nini?
Kikubwa yani wajiunge, kwa sababu sisi ndo mabondia wenyewe na ndo tunaumia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna faida kubwa sana tunapokaa pamoja kujadili mchezo wetu jinsi unavyokwenda, na sisi wenyewe pia tunaweza tukapanga mikakati yetu kama bondia.
Yeah.
Tubo jamani, labda sasa hivi kuna jambo hili. Sasa tulekeni hivi, tulekeni hivi, hawa tupeleke peleke hivi. Tukiamua tuna tukio letu moja, basi tunaweza kufanikiwa.
Unajua hili swali lilikuwa na tabasamu mwenyewe hapa kwa moyo moyo. Mandonga, Mandonga mtu kazi. Mwanao sana
Sio mwanangu sana yule brother.
huyo. Brother yule.
Yani yule mimi nimemkuta kwenye ngumi na naingia gym pale, wao ndo wamenikaribisha.
Ndio.
Baada ya jamaa kunishawishi kunileta gym ambayo DC Boxing Club, ndo nao nimewakuta kina Karimu.
Wakati unajiunga na hiyo gym, Mandonga alikuwa anamzungumziaje? Mandonga mtu kazi.
Sasa hivi tu ndo hivyo, unajua maisha, Lakini sio kama mnavyomchukulia hivi ndo alikuwaga hivyo.
Ya, ni kweli. Ndio.
Hapana, alikuwa ni bondia mzuri.
Yaani alikuwa serious.
Lakini sio kama Mnavyomchukulia hivi ndio alikuwaga hivyo.
Ndio.
Hapana, alikuwa ni bondia mzuri.
Yaani alikuwa serious.
Yeah,
Maana unajua Mandonga sasa hivi anakosa, yaani unakosa userious kabisa.
Yani sasa hivi yeye ndo kamua maisha yake kwa hivyo.
Ndio.
Okay.
Lakini unajua mvua inaponyesha ndio hapo pa kujikojolea.
Ndio.
Mm.
Hujui mtu inakuwaje. Lakini hakuwa hivi ambao mnavyomuona hivi.
Mm.
Alikuwa alivyokuambia mtu kazi, unajua alikuwa mtu kazi kweli kipindi hicho.
Mm.
Sasa unajua maki hata nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa ni dabi hiyo. Si kule kuna jimu moja tu Mandela na CDC, yani sasa Simba na Yanga.
Mm.
Lakini sisi yani pakitokea hiyo utakuta Karimu Mandonga ndo anacheza na kule na mimi nacheza na mtu kule, tuliwapiga watu wote na Mandonga yeye kaingia kapiga mtu vibaya vibaya.
Mm. Mm.
Hamna kipindi hiko yani
Kitu gani kinakuvutia kwa Mandonga? Kitu gani ambacho Mandonga kinakuvutia kutoka kwake?
yule mimi bro, sawa bwana.
Mm.
Ni blaza, mimi kikubwa namshauri sana bro bwana, rudi jimbo afanye hata mkija mmoja mtaambia bwana njoo mazoezi, unajua hizi ngumi leo watu leo wanakushangilia hivyo.
Mm. Mm.
Saa siku naweza kuja kukutana na tatizo kubwa sana, unajua hizi ngumi utashangaa huko hospitali baada ya watu kusikitika, jamani mwenzetu bwana hospitali, watu haya yuko hospitali sasa.
Yeah. Mm.
Umeona? Kwa hiyo jitahidi juu chini ufanye na mazoezi kidogo ili upate kujilinda vizuri.
Kwa Mandonga hafanyi mazoezi.
Ye Mandonga mwenyewe anakwambia
Na anafanya mazoezi lakini na kwa jinsi mtazamo naambia
Hafanyi mazoezi.
Maana piga mpaka miti.
sio serious sana. Kwa hiyo naambia tu bro, mimi hata mimi kila siku ndio kilio changu ni kile ninapokaa naye.
Ah, ndio.
Bro njoo gym, bro njoo gym, bro njoo gym, bro njoo gym. Na tunapokaa hivi tunaongea serious.
Kabisa.
Tofauti na nyinyi mnavyojua mnavyokaa hivi mnavyoongea naye nyinyi sana, kaa naongea naye fresh.
Mm. Mandonga mtu kazi.
Yuko poa ni kiukweli.
Mm.
Lakini na akiamua aseme bwana sasa bwana narudi gym.
Mm.
Bondia mzuri.
Twaha, umesema.
Ye mwenyewe anasema akimpiga amempiga na akipiga amempiga tu. Mandonga mwenyewe anasema hivyo. Kuna hili ambalo linaendelea sasa hivi, baadhi ya mabondia na hata yule ambaye alipigana naye katika pambano la mwanzo, mnakumbuka ile ambalo lilimpa umaarufu, wanalalamika kwamba yeye anapata manufaa zaidi kuliko bondia aliyeshinda.
Yeah.
We unalichukuliaje hili?
Kila mmoja na baraka zake.
Yeah, ni kweli.
Kila mmoja na upepo wake.
Mm.
Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote, unajua Sio paka lazima uwe kama Dullah Mbabe ndio uje kwa mtu mkubwa. Umeona? Yaani Mungu kaonyesha hilo. Lakini kuna wengine ambao anapigwa afu ananyanyuka pia.
Yeah.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ni kila mmoja Mungu kitu alichomwandalia riziki yake.
Hiyo ni njia.
Kwa hiyo huwezi kubishana na Mwenyezi Mungu. Kwa nini umempa Mandonga kama hivi?
Yeah.
Umeona bwana? Sio Mandonga ndo kapenda kwa vile, ni Mungu ndo kamnyanyua.
Yes.
Fursa hiyo.
Mm.
Naam.
Safi kabisa. Tunamaliza maliza hapa juu ya kumshauri braza yako kama unavyomuita Karim Mandonga, mtukazi, Mandonga mtukazi. Kipi ambacho unamueleza cha mwisho ili tuungane hapa na Meja Semunyo?
Kikubwa tu bro wangu arejee kiukweli, yani arejee, aache masiala kidogo, awe sasa na kila serious kidogo.
Mm.
Yani yuko vizuri sana. Mimi naambia tena Tanzania wote wanaweza kuja kushangaa.
Yeah.
Yani yuko vizuri sana.
Ah.
Na pia kikubwa zaidi napenda kwa kuwashukuru Azam TV.
Yes.
Na pia nikiwa kama balozi wa Azam, nashukuru sana kwa support yao kubwa ambao wamenionyesha wakati umeingia huko Mtwara na kibineti yangu yote ilikaa vizuri kabisa kutokana na Azam.
Kabisa. Yeah.
Na pia nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sitoshukuru Peak Time ambayo ikiongozwa na Kapteni Semunyo hapa, kwa sababu yeye ndio promoter ambaye akiwa kinaendelea mapambano makubwa sana hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Na pia nashukuru sana Bakhresa Group, yani akiwepo Yusuf Bakhresa, umeona bwana, Azam TV moja kwa moja akiwepo na mbunge Abdulaziz wa Morogoro ambaye amejitoa sana katika kunisapoti, na pia kumshukuru meneja yangu bwana Ibrahim Nyange na blaza yangu Chicharito, na pia na chawa wangu pia jamani.
Ndio. Mm. Chawa sio.
Chawa hatari sana.
Mtu akunasa huku na kule.
Anaitwa Chidi Chuma.
Hebu kwanza rudia title ya Chicharito, umesema ni nani? Meneja wewe.
Yeah.
Chicharito. Safi sana.
Na Mto Mawe ambayo anaongozwa na Madam Lona ambayo inanisupport sana katika mambo yangu.
Yeah.
Ni bondia Twaha Kiduku hapo, kama ukiweza kumsikia katika mahojiano hayo yaliyofanya na Wasafi FM tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2022 na kuzungumza mambo kadha kadha. Shout out tena kwao Wasafi FM kwa mahojiano hayo na Twaha Kiduku. Lakini kwa wewe msikilizaji, tuendelee kujadiliana kile ambacho amekizungumza hapa bondia Twaha Kiduku katika sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi kupitia katika Facebook, Instagram na Twitter, kutu DM au kutuandikia ujumbe mfupi, kutuachia mawasiliano yako na tutaweza kuwasiliana nawe moja kwa moja na kujua namna gani unaweza kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.